Mwizi jamani! Mwizi! Msaada jamani!
Wewe mjomba, mimi mambo yenyewe hata sielewi, mbona kila siku mweusi kukimbizana tu. Hii kazi gani mjomba? Sitafute kazi za kufanya. Wewe angalia sasa, umenipa simu yako inataka kuniponza mimi. Si umechukua wewe, majanga napata mimi.
Sikiliza mshamba mama Hamida wewe. We mshamba nini kinega, unataka kazi ya umama umama hapa? Afu hizi kazi mimi nishafanya sana yani. Kinega. Mimi nimenusurika hadi kufa, mshamba nini wewe kazi moja tu unaogopa ogopa.
Sasa kazi
Sikiliza mama Hamida, sikiliza. Sikiliza kwa makini. Hizi kazi hazihitaji uoga. Mwenyewe nishachanganikiwa tena nitakuvuruga. Oh mboi, mimi nishapagawa, unajua nishakula madawa, kichwa changu hakielewi. Kama umeshinda nenda kwenu shamba, mshamba wewe. Kinega nini wewe? Mimi ukikaa maskani usiongelee habari kama hizo wewe.
sasa kwenda shamba sasa mama yako mimi si dada yangu.
Mama Hamida wewe.
Naondoka na mama dada yangu sasa.
Sikiliza, nenda ndio.
Wewe mwenyewe mjomba wangu, mama yako yule mnaweza nikamoa yule.
Alafu sikiliza wewe, una wewe sikiliza. Sipendi kubwata.
Oa mjomba, mwanetu kaza, ushaona hizi kazi kama kazi nyingine. Shasenye shauza sana lodi. Ushaona maisha ya kweli, shauza sana lo. Kama wewe umeona hiyo mali yenyewe, umeona. Kananyonga nanyonga, acha mapepe, haina uchawi. Ushaona. Yaani hapo yenyewe haina uchawi, haina uchawi freshi.
Au tukutafute mwanaume akuoe mboi.
Sikia mjomba. Ushaamua kunitukana?
Anataka uweke ndani mwanetu.
Wewe utanifanya nini mshamba?
Ushaamua kunitukana?
Nitakubadilikia.
Wewe mjomba ushaamua
Yaani
Oa
kunitukana?
nitakubadilikia uniambie chochote.
faza. Oa. Oa faza, faza, faza.
Kelele. Wewe nini kelele?
Hizi kazi nuna,
Mshamba wewe.
Mpaka ukute nimevaa taulo la bibi Nyau ndo utajua mimi
hizi kazi.
Unataka bwana wewe.
babako.
Ehe, afadhali sana kuona. Wakutafuta sana. Uitwa naye hivi Musa. Unaitwa Musa.
Kwa hiyo unanijua mimi?
Wewe nakujua wewe, si ndio unamfuatilia wewe mtoto wa bibi Nyau yule wa kumwita Swaumu? Au sio wewe Musa?
Oh, sikia cha pombe. Acha kufananisha watu, sawa? Kwa hiyo kama mimi ni Musa inakusaidia nini?
We mimi nakunywa pombe lakini usiseme eti mtu simfahamu. Mimi namfahamu vizuri. Wewe unamfuata yule malaya Swaumu, yule malaya mbwa, achana naye.
Oh, sikia. Kwa hiyo kama malaya,
Unakumbuka siku uliokuja bibi Nyau akanistopisha, nilitaka nikwambie kila kitu ila nilistopisha. Nakushangaa sana kijana, unateseka na mapenzi. Sasa umedanganyika na nini? Kwa sababu ile oo unanichekesha sana.
sikia. Mimi sijali chochote kwamba malaya au nini. Mimi ndo nimempenda hivyo hivyo na nataka kuwa naye hivyo hivyo. Wewe kama unaona sijui nini wala nini, mimi sielewi.
Sikia, sikia, usinichekeshe.
Sitaki ushauri wako.
Unataka kusota kumuoa yule malaya mbwa? Unapokaa kabisa unapoteza muda wako kutaka kumuoa Swaumu. Utakuja kunikumbuka. Mimi mlevi, lakini utakuja kunikumbuka.
Aye, mjipotezee bwana.
Achana naye yule, mimi nakwambia.
Dini na mambo yako, una mambo ya kufanya.
Sasa utajua mwenyewe.
Mbona pesa zangu sizioni jamani? We mtoto, wewe unaniangalia kwa dharau we mtoto wewe. Ndani pesa zangu za biashara zimechukuliwa. Dadako hayupo ndani. Nani aliochukua pesa zangu?
Bi mkubwa, mbona unapiga unakuja hapa unapiga piga kelele na bwata, unajua unanichanganya bi mkubwa, unanichukulia michi Kilimanja au sio?
Sio mimi sikuchanganyi, mimi ni mamako. Kikipotea kitu ndani na kujua wewe.
Oa bi mkubwa, unajua unanichanganya ujue.
Nishakwambia unanichanganya bi mkubwa, mwenyewe shavuruga ujue tangia huko ujue. Wewe mkubwa anapenda kubwata ujue mwanao kilema si ndo kachukua huko ndani mwela wewe unanichanganya mimi nini?
Siwezi kilema achukue kilema, hawezi kutembea, achukue kilema.
Wewe mshamba ni kwa nini asichukue sasa?
Unanitukana mimi mshamba, mimi mamako.
Wewe nani sasa mpaka usitukanwe?
Mimi mamako unanitukana.
Changanya ujue.
Mtume Muhammad, unanitukana mimi? Mamako.
Bi mkubwa hebu ondoka.
Siondoki. We mwizi.
Wewe ondoka.
Unanisukuma mwanangu.
Bi mkubwa mchawi afu wewe mama wewe.
Sikiliza nikwambie. Mimi mchawi.
Sasa wewe mchawi ndio bi mkubwa wewe.
Mimi mwanga. Mchawi nimemloga nani?
Wewe mwanga ndiye bi mkubwa, babangu yuko wapi sasa kama sio mchawi? Wewe mchawi. Wewe mchawi kitambo tu mimi niko nakuvumilia nimechoka ujue wewe bi mkubwa.
Mimi mchawi mimi.
Ndio wewe mwanga.
Mwanangu leo unanitamkia mimi uchawi.
Ndio.
Eh?
Poa.
Hivyo una lazi eh?
Lazia nani sasa bi mkubwa, sikiliza bi mkubwa.
Wewe una lazi yangu.
Mimi nimevurugwa ujue, nitakuzingua ujue.
Na mimi nivurugwa vile vile, pesa zangu nazitaka.
Nitakukata ujue.
Na nakwambia nataka pesa zangu.
Wewe. Mkubwa ujue nitakuzingua ujue.
Toba. Wewe.
Eh.
Basi nyumbani kwangu nataka utoke.
Sikia bi mkubwa hapa mimi sitoki, alafu lolote na liwe.
Nasema hapa sikutaki, sikutaki hapa ndani sikutaki.
Shamba nini? Sikiliza bwana.
Nakwambia mimi sikutaki.
Sikiliza bwana. Mimi sipendi michambo yako afu mimi simbi tarabu nitakuua.
Nakwambia niue tu.
Mshamba wewe.
Mimi mshamba. Mwangalie kwanza. Utakosa lazi mbwa wewe.
We nani? We nani?
Baby.
Ah, sasa ndo nini sasa?
Sasa mpenzi wangu unachomaindi kitu gani?
Sio kumaindi, tumepanga saa 4, unakuja saa hii saa 6, tunakuja tunaongea nini hapa?
Lakini nilishakwambia kabisa mimi ni nyumbani nina kazi, kwani hujui kazi?
Ah. Sio kweli, sio kweli, ungeshanipanga toka kitambo. Swaumu, mimi sio Mswahili kama wewe.
Sasa mambo ya Kiswahili hapa yanaingiaje?
Shanielewa? Ah, zingatia yango kwanza hapo, mimi nikafanye swala la kula.
Hilo ndio uloliacha.
Ndio hivyo sasa.
Na hapa nina hela kidogo tunagawana maskini. Shika hiyo mimi.
Sasa hii hela gani naye?
Hiyo haikutoshi.
Hebu bwana fanya hivi kwanza. Sema nini? Tuongea tena kesho.
Sasa unaenda wapi Beni? Hebu Beni subiri kwanza.
Ah, hebu niache bwana, fanya mambo yako wewe.
Wewe mbona unakuwa hivyo? Subiri basi kwanza. We Beni.
He, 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 he. Afadhali nimekukuta bwana wewe. Tena afadhali nimekukuta. Leo siku ya tatu nakuja kukufuata wewe.
Tatizo mama Kasheshe.
Nini hujui? Nini hujui Makoti?
Tatizo nini?
Tatizo wewe ulijui? Kulikoni hujui? Leo nina siku ya tatu Makoti nakuja hapa kukutafuta wewe. Hapo hapo Makoti naomba hela yangu tu.
Unanitisha mako na Kasheshe, kwani mimi nilitangaza kombe lako mimi sikulipa?
Sio ulitangaza langu nilipi? Tulipoagana saizi muda ushaenda Makoti langu ungenipa.
Unijazia watu mama Kasheshe.
Hela yangu mimi sio kwenda kunywa pombe.
Utanijazia watu kutokea huko kama
Sio nakutisha Makoti, wewe ukiniona tu mimi hapa ushajua ninachokitaka kwako kitu gani.
nini mama Kasheshe?
Wewe tena tafadhali.
Unitie aibu mama Kasheshe.
Tena tafadhali nikutie aibu, wewe unajua aibu wewe. Wewe unajua aibu wewe. Wewe ungekuwa unajua aibu saizi mimi mzigo wangu ushanipa, ungekuwa unajua aibu Makoti.
Nilikwambia mimi sikulipi.
Wewe aibu huijui, nipe changu. Makoti nipe changu.
Nilikwambia mimi sikulipi.
Wewe Makoti nitakujazia nzi. Makoti nitakujazia nzi.
Sijaisha mama.
Wewe Makoti unijui mimi eh? Wenzio wote mimi wananifahamu, yani nitakujazia watu hapa na majirani zako.
Simaliza maneno, unanitia aibu mama. Eh?
We, yani Makoti wewe.
Mimi naye tumekaulishana hela, hela yako nilikwambia nitakulipa.
Yaani leo mimi siondoki hapa, unipe chochote hapa nyumbani kwako nilipokukuta niondoke nacho.
Lakini naona umekuja winja winja kama defender unanikasheshe.
Nipe chochote kile. Yaani mimi hapa leo sitoki. Chochote kilichokuwepo kwako mimi nitakichukua leo niondoke nacho, thamani ya hela yangu.
Pesa.
Twende ndani kwako nikachukue changu niondoke. Kama unategemea langu mimi ya kwenda wewe kwenda kulewa pombe, leo Makoti leo uniambii kitu.
Umekuja kwa jazi za pumzi kwanza niwekee kwa sababu siku sijaisha mama Kasheshe.
We, yani uniambii kitu kwanza. Kwanza subiri nichukue. Na kumbe mlango umefunga Makoti unanikimbia. Unanikimbia mimi Makoti wewe. Yaani mimi Makoti unanikimbia, haya Makoti mimi unanikimbia. Yaani mimi langu utanipa. Hivi hajanijua kama mimi ndo mama Kasheshe. Yaani nitavomjazia nzi. Na nakwambiaje? Nikija tena hapa kwa mara pili au mara tatu, nitatoa hata vitu vyako vyote vya ndani. Mshenzi mkubwa eh. Anaanza kwenda kunywa pombe kwa langu mimi. He? Yaani kimbia hivyo hivyo, mwanamume mzima. He, lana mtupu yule.
Odi.
Karibu. Vipi baba, kwema?
Sio kwema mama Nyau.
Ehe, na shida gani?
Mwanao Nyau kaja nyumbani kwangu mwenye kamba kanua mpaka nguo za mke wangu za ndani.
Lini?
Sio lini mama Nyau. Hivi mama, familia yako unaeleaje?
Naelewa vizuri tu.
Sio vizuri mama Nyau. Sasa nikwambie kitu kimoja bi mkubwa. Hakuna jambo lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Pia dunia haina siri mama Nyau.
Ehe. Ehe.
Tangu mume wako afariki, mtaa wote mama Nyau, familia yako ni usumbufu mtupu. Wewe mwenyewe unauzia pombe mpaka watoto wadogo mama Nyau.
We
Una mtoto wako kilema ndani huko tunajua kama yupo ndani. Sasa itafikia stage sisi na serikalini kukushtaki mama Nyau.
baba. Nakuuliza kwanza, umekuja kwa maneno mawili au kwa neno moja?
Nimekuja na yote mama Nyau. Wewe ndo msimamizi wa familia mama.
Nimekaa na mtoto kilema, wewe alikwambia nani kuna mtoto?
Ana haki zake pia mama Nyau huyo mtoto. Pia huyo mwanao yuko ndani pia ana haki zake. Inatakiwa mtoto wako mpeleke hospitali. Sasa ikipita watu kuhesabu mwanao mtoi ndani. Siku zote mtoto unamfungia ndani. Anapata haki gani?
Alafu wewe baba unanitafuta. Unanitafuta na kuuliza.
Kwa hiyo mama Nyau, kesi ya mwanao pia unataka kunikolomea, si ndio?
Sasa sikiliza nikwambie, kama kakuibia kakuibia nyau, mambo ya ndani yanakujaje kujaje?
Ah, kunapelekea mama Nyau tutakuja kukushtaki.
Eh?
Tumechoshwa na mambo yenu kabisa. Una makosa kibao mama Nyau.
Hamna shida.
Unauzia watoto wadogo pombe, bado humu ndani unaonekana mtoto kilema, hata nje umtoe mama Nyau. Watu wa sensa akipita unasema una mtoto.
Una uhakika kuna mtoto ndani?
Nao hakika mama Nyau. Nipite ndani nikamwangalie.
Upite ndani?
Mimi nimemaliza mama Nyau. Na huyo mwanao Nyau utakuja kumfanya kitu kibaya.
Hamna shida.
Vipi kuhusu mali zangu?
Mali mimi nimekukopa.
Sawa. Ngoja siku tukuletee mwanake wa marehemu.
Dada yangu nilichokuitia hapa bwana, tubadilishane mawazo. Maana maisha yashakuwa magumu. Itafikia stage mwisho wake utakuja kuuza nyama za watu. Au ya maisha unaelewa dada yangu?
Maisha ni changamoto tu kakaangu. Maisha kweli magumu, lakini kwa binadamu ni kawaida.
Changamoto ya maisha. Wewe itakuwa dada yangu wewe unaelewa haya maisha. Maana unanawili sio kwa kunawili huko. Naona sasa hivi hata vinyamanyama vinakuja.
Hamna kaka, kulizika tu na ugumu wa maisha.
Kabisa. Kweli, kulizika tu.
Na maisha tu.
Hauna siri wewe ya mafanikio ya maisha yako wewe?
Hapana, sina siri yoyote.
Kabisa.
Nimelizika tu na maisha yangu basi.
Maana mimi kaka yako na madeni hapa na mambo mengi yamenifika hapa. Sasa dada, mimi nilikuwa na wazo moja.
Wazo gani kakaangu tena?
Kwa nini tusiuze nyumba?
Unasemaje?
Kwa nini tusiuze nyumba?
Umekaa umefikiria, umewaza kuja kuniambia ama vipi? Au unaota?
Kudifikiria kivipi yani?
Wewe unasema tuuze nyumba. Unajua mimi naitwa kwao wawili. Wewe ni mtoto wa kiume, mimi ni mtoto wa kike. Sio, umenielewa?
Nalijua.
Unavyosema tuuze nyumba, mimi nikija kuachika naenda wapi?
Sasa dada, wewe unaona nipo katika njozi nimelala. Si nimekuja hapa nimekuita dadangu tuongee kiustaarabu, tuelewane, tujue mwafaka tunafanyaje. Sasa unaniambia niko katika ndozi, nimelewa, nimefanyaje na kujaje sasa?
Mama kabla hajafa alishasema nikija kufa nyumba isiuzwe. Sio, umenielewa? Ongea lingine.
Huyo marehemu mama kipindi anaongea hayo maneno alikuwa wapi?
Aliniambia mimi.
Mimi mbona sikuyasikia?
Wewe ulikuwa upo. Wewe si unalewalewa tu. Sasa kama wewe umekuja kwa niaba ya kusema uniambie mimi nyumba tuuze, mimi nyumba siuzi. Yaani hilo futa kwenye kichwa chako, nyumba siuzi.
Lakini mimi niliona kwa nini nyumba tusiuze hata milioni 35, mimi nikachukua 20, wewe ukachukua 15.
Hata uuze milioni 40, uuze milioni 50, milioni 60, nyumba haiuziki. Mimi ndo nimeshaongea dada kama dada. So umenielewa?
Sasa mimi nasemaje? Hii nyumba itauzwa.
Nyumba haiuziki. Fanya ufanyavyo, nyumba haiuziki. Mimi ndo nimeshaongea.
Hii nyumba itauzwa.
Nyumba haiuzwi, nishasema.
Hii nyumba itauzwa.
Nimeshasema nyumba haiuziki. Mimi ndo nimeshaongea nyumba haiuziki. Kama umetoka huko na mipombo yako umekuja kuniambia mimi hapa nyumba iuze, nyumba haiuziki. Mimi ndo nishaongea. Hivyo una akili sawa sawa wewe, eh?
Dada
Unaacha kufanya kazi unashinda vilabuni eti kwa kutegemea nyumba ya ulisi. Eti oh dada nyumba tuuze. Wewe una akili sawa sawa wewe?
Dada ya matusi haya.
Na kwanza una akili sawa sawa?
Dada ya matusi haya.
Sasa nishaongea nyumba haiuziki. Mimi ndo nishaongea.
Sasa mimi nasemaje? Hii nyumba itauzwa.
Ndio nasema fanya unafanyavyo.
Yaani mimi naenda nikirudi
Nyumba siuzi, nyumba haiuziki, mimi nishaongea. Ziki.
utajua mbichi na mbivu.
Hii nyumba itauzwa.
Tuone kama utauza nyumba.
Naondoka nikirudi basi utajua mbichi na mbivu.
Nakwambiaje? Nenda afu tuone kama nyumba utauza.
Mimi ndo nishaongea katika ndani humu mwanaume na mwanamke nani?
Nakwambiaje wewe nenda, nyumba hapa haiuziki.
Mimi ndo kaka yako, inabidi unisikilize.
Ndio nasemaje nyumba haiuziki.
Mimi ndo nishaongea.
Kweli wewe ni kaka lakini wewe hauna akili.
Hiyo imeisha hiyo.
Wewe unasemaje nyumba niuze? Wewe una akili sawa sawa.
Nasema ndo utajua mbichi na mbivu.
Yaani umekaa umejamia bado nyumba.
Subiri niende huko nirudi.
Nenda utajua mwenyewe na nyumba mimi hapa haiuziki nyumba.
Ondoke tutajua mbichi na mbivu.
We mpumbavu nini?
Nyama hiyo.
Sema nini mwanangu? Unajua kuna mtoto pale hapa nyuma hapa ananichanganyaga kweli. Yaani da. Unajua anaitwa nani?
Nani huyo?
Masogange.
Ah?
Wewe acha tu. Yaani kila nikikaa mimi namwaza yeye afu ile muuni sielewi. Unajua sielewi.
Nasema kweli?
Yaani mmoja kutana kata yaani ile
Si mtoto wa kati hapo, mtaa kati hapo.
si huyo mwanangu fikiri mimi namzungumzia nani hapa?
Ala, kwa mlimshinuna lazima udate mwana.
Baba wewe. Kati hapo. Mtoto nampenda Mungu apendi yani.
Nyumba akamwambia nyumba.
Ushuzi wa moto sana. Ah.
Vipi maboy? Jomba vipi kwanza? Umefika umeshika sigara yangu afu sijaelewa, umeshika marungu nini? Shida nini amkani? Oh, officer, mchezo nini yani? Eh, hapo una yani kidharau zaidi. Oh, anasikana. Unaelewa jomba?
Oya vipi maboa, unakuja mtaani afu leo unatamba yani unakutoa unapola tu sigara kama umenunua wewe.
Shida nini yani? Shida nini yani?
Afu mama Hamida hujui ulichokifanya kule kwa bi mkubwa.
Oh, mjomba unakuja pale za watu afu unaongea kama hivyo, unajua tantalia sijakung'aza.
Sikiliza Kinega, wewe usiki.
Oh, maboy, usiniite mani.
Yaani wewe tulia mama Hamida, wewe Kinega.
Oh, usiniite kinega maboy.
Sikiliza. Wewe unajua ulichokifanya ujue.
Tu tatizo nini?
Sikiliza mama Hamida, nisikilize kwa umakini. Ujue bi mkubwa umeenda juu umemletea sana noma ujue.
Oya sikia wewe kwanza. Sio nakuja hapo unatamba afu kwa mtaani kwetu bi mkubwa wako mwenyewe kazingua, ndio maana nifanye nilichokifanya. Ina maana ndo amekuja huku kushtakia au bi mkubwa wako kazingua, ndio maana nimeenda kuleta noma.
Sikiliza, mimi mwenyewe mtaa wenyewe wote wananijua mimi nani ujue. Alafu umeingia kwenye 18 zangu ujue utakuja kuumia ujue mtoto. Alafu utaoneshana so mwi mama Ashura.
Hivyo uona kitu mboni wewe? Hii vila watu wanajua Hans nani, afu anakuja anatamba tu, ndio anajia na huyo kidali wako, hizi nyama ile za sambusa tu hizi. Alifanya chochote wewe boya yako uliokuja naye wewe. Hizo nyama tu hata kwenye sambusa zipo wewe.
Sikiliza mjomba, huyu mama Hamida tu utaoneshana.
Oh, muonyeshe nani
Nikatae huko.
Alafu vyovyote wewe sikiliza.
maboy wewe? Oh, muonyeshe nani maboy?
Oh, sikiliza.
Wewe kutamba kipande hichi.
Wewe ndio umekuja kwa binamu.
Kinega.
Wewe.
Jua kali.
Wewe usubuhi na kidali chako hicho.
Yaani mimi mjomba.
Hizo nyama tu hata kwenye sambusa zipo.
We mama!
Nini?
We mama!
Hey, mbona unaniita kama ugomvi imekuwaje?
Mama kaka anaumwa sana.
Sasa mimi nifanyeje? Nini nakuuliza? Unaniita nini?
Mama kaka, muone kaka.
Mbea mkubwa wewe. Unaniita nini? Hivyo mtoto mbona una mdomo sana wewe? Una kimbelembele sana mtoto wewe. Mimi na faida gani huyu? Anatuletea humu ndani kitu gani faida? Alafu wewe mtoto wewe. Wewe mtoto wewe.
Mama kaka, huyu kaka anakufa chiki, anaumwa huyu.
Sasa akifa ana faida gani kwangu?
We mama wewe, umemzaa kweli huyu?
Alafu wewe sikiza nikwambie. Wewe mruzi kabisa wewe. Yaani unapenda sana kuniingilia mambo yangu ndani ya nyumba.
Hey, yani mama huyu hospitali anaenda, yani panakipika.
Na endi, nakwambia endi. Mimi si mamako. Niache huyu mwacha afie humu ndani.
Wewe unataka kumtoa kafara kaka?
Nakwambia endi, kama mimi sijakuzaa wewe, huyu atoki humu ndani.
Atatoka na nitampeleka hospitali.
Na nakwambia atoki humu ndani, mpumbavu mkubwa wewe. Wewe jaribu. Wewe unajifanya na huruma sana kuliko mimi nilomzaa, sio? Huyu atoki humu ndani, mpumbavu wewe. Ipo una akili wewe.
Atatoka na ataenda.
Ushaikuwa siku hizi. Wewe mjinga nini? Afia humu ndani.
Hey, yani hiyo hata polisi nitaenda na hospitali anaenda.
Ehe. Nakwambia anenda.
Wewe mama mwanga wewe.
Kelele ndio mwanga, mimi nakubali.
Unataka kunitoa kafara watoto wako.
Alafu wewe una mdomo sana mpumbavu wewe.
Ngoja nikakutafuta usafiri.
Ama wewe. Ukitafuta usafiri kama uligari kama litaondoka hospitali, mimi sijazaliwa.
Twikejiwe hawataki washauriwe, kila mtu na tabia yake mwenyewe. Oh, mama na wana, bibi na mjukuu, kizazi cha laana kwao shida shida tu. Oh, oh,